Ilaj alhasad lada almahsud, kuondoa hasad kwa yule aliyehusudiwa. Ay daf'u alhasad 'an almahsud. Kwa lugha nyingine anwani hii ni kuondoa hasad kwa yule aliyehusudiwa. Huyu anayehusudiwa hasad ataiondoa vipi? Hii hasad kwa huyu anayehusudiwa wanazuoni wanaigawanya mara mbili. Wanasema daf'u alhasadi qabla wuqu'ihi wa ba'da wuqu'ihi. Kuondoa hasad kabla ya hasad haijatokea au haijamsibu na baada ya hasad kumsibu. Kwa hivyo kuna dawa aina mbili, kuna ilaj aina mbili. Ya kwanza ni yule anayehusudiwa, kwanza kuna mambo ambayo afaa kuyafanya ili ajilinde na balaa na madhara ya hasad ya yule anayeweza kuja kumhusudu. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni iwapo hasad itamfikia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imfikie hasad, fama alladhi yajib au yanbaghi lahu an ya'mal, afanye mambo gani ili aiondoe hiyo hasad? Jambo la kwanza, ala hadha almuslim, kwa huyu muislamu ili ajilinde na hasad, wanasema wanazuoni an yatahassan bil afkar, ay an yata'awadha billahi azza wa jalla. Ni muislamu ajilinde na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajilinde na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na shari za hasad kabla hazijamfikia. Kwa hivyo ajiwekee ngome, ajiwekee hisn matin, hisn ngome, fort, kizuizi na ulinzi, ajizungushie katika maisha yake ili asifikwe na shari za yule anayeweza kuja kumhusudu. Na kufanya hivyo muislamu anatakiwa kuleta adhkar. Wa min ahammi hadhihi al-adhkar iliyokuja katika mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, qira'atu surati al-Ikhlas wal mu'awwidhatan wal mu'awwidhatayn, ni kusoma surat al-Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, fi kulli sabahin wa fi kulli masa. Kila asubuhi na jioni asome sura hizi tatu. Hizi sura zinamlinda Muislamu na shari ya hasad. Si shari ya hasad peke yake, bali shari ya viumbe vyote kutokamana na majini na kutokamana na wanadamu. Ndani ya sura hii unasoma qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Unajilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shari ya yoyote anayeweza kuja kukuhusudu katika maisha yako. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas. Hii ni dhikr ambayo Muislamu atakiwa fi kulli sabah, kila asubuhi na kila jioni unaileta kila masaa, ili ujilinde na shari ya mahasidi. Kabla haijakufika unajizungushia ngome, God, unajilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na shari ya watu kama hawa, kwa sababu wako. Na wakati mwingine katika baadhi ya mujtamaat wanaweza kuwa ni wengi kwa sababu ya dhaifu al-iman, kwa sababu ya dhaifu at-tauhid na dhaifu al-aqida. Aqida ikiwa ni dhaif, iman ikiwa ni dhaif, tauhid ikiwa ni ndogo, Muislamu hawezi kuridhika na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo hapo inatokea hasad. Hasad inatokea kama tulivyoona ar-ridha bil qadar. Ikiwa hakuna ridha bil qadar, hadha dalil ala madha? Dalil ala dha'f al-aqida wa dha'f al-iman. Kwa hivyo kila katika mujtama kukiwa na udhaifu wa iman, ndipo kunatokea masala haya ya uhasidi. Kwa hivyo unajilinda saa zote, fi kulli sabahin wa fi kulli masa.